Hodari kama Danieli, weka makusudi mema bila kuogopa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Uliza mwenzako, kwa nini una furaha? Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unamfurahia Yesu, mchapie tena makofi na vigelegele sana. Sijue wengine walienda wapi, naona viti viko vile.
Amen. Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Atuhurumie.
Siku za mwisho wengi watahubiriwa. Msomaji, nipe kwanza iandiko, kitabu cha nabii Danieli
Ndio tunasoma katika kitabu cha nabii Danieli.
12:10 yake, twende haraka.
Kitabu cha Danieli
Naam, 12:10.
12:10, kitabu ni cha Danieli.
Barikiwe.
Inashuhudia kusema hivi, 12:2 yake inasema hivi.
Naam.
Inaleta maneno kusema tena wengi hao wao walalao katika mavumbi.
Naam. Nasema 12:10.
12:10 yake inasema hivi kwa usikilivu mwema, wengine watajitakasa,
Twende. Rudia tena na andiko, soma mzuri.
wengine watajitakasa,
Wengine wengi.
wengine.
Kitabu cha Danieli 12:10 yake inaleta maneno inasema, wengi watajitakasa
Naam. Twende. Naam. Aseme wakati habari itahubiriwa, wengi watajitakasa. Twende.
na kujifanya weupe
Na watajitahidi kusema sitafanya tena uchafu kwa sababu nimesikia habari ya uzi. Twende msomaji.
na kusafika,
Na watakuwa wasafi, watakatana, hawatagusa tena kilicho kichafu. Twende.
bali
Lakini sasa kwenye problema iko njoo hapa.
wabaya watatenda mabaya,
Aseme watu wabaya wataendelea kufanya tu mabaya.
wala hataelewa mtu mbaya awa yeyote.
Mungu atuhurumie sana. Aseme hata kama tungehubiri namna gani, hata kama tungefundisha watu namna gani, wabaya watazidi kuwa na watakatifu watasema mimi sitafanya dhambi kwa sababu nimesikia neno la nini? La uzima. Bwana Yesu atuhurumie sana. Usishangale kuona kama unakuwa na tabia nyingi unashindwa kubadilisha. Hayo kupenda yako. Ulimwengu wa giza na kudeklare. Mungu atuhurumie sana. Usishangale kuona mtu anakuwa na siku bandugu. Mungu angerudia kama kitabu cha Matendo, msomaji nipe andiko. Kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 6. Twende pale.
Kitabu cha Kutoka ngapi ngapi mwalimu?
Hey. 26. Twende haraka.
20:6 yake inashuhudia kusema hivi kwa usikilivu mwema, nami na warehemu maelfu, nami na warehemu maelfu.
6 yake anasema nini? Twende haraka. 7 pale pale 7.
7 yake nasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Twende. Twende. Kuwa shuka.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Niambie Mungu angerudia mwa hii sheria hapa. Anasema tukumbuke siku ya Sabato na tuitakase. Shuka.
Inaendelea kusema hivi, siku sita fanya kazi,
Twende. Mungu anasema siku sita unaruhusiwa kufanya kazi zako zote. Twende.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana, ya Bwana Mungu wako.
Shuka. Lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Shuka.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe.
Hey! Ngoja msomaji. Kwanza usaidie sana.
Amen.
Niambie sheria ikirudia, nani atasimama kati yetu? Chapia Yesu makofi mwenye neema.
Amen. Amen.
Mimi nasema shangilie Yesu juu tumegombolewa katika laana.
Amen kabisa.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Basi lakini malgre neema wandugu, malgre neema. Msomaji, Warumi 6:1, twende haraka.
Ndio. Kitabu cha Warumi 6:1, kitabu cha Warumi inashuhudia kusema hivi.
6:1. Tuseme nini basi? Twende.
Inasema nini?
Naam.
Tunatusema nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Sasa juu tulipewa neema, tufanye basi dhambi ya makusudi?
Hasha.
Jibu ya Biblia inasemaje? Twende.
Hasha.
Anasema maana yake hapana, haiwezekani tudumu mdhambi juu tuko na neema.
Acha. Acha.
Twende.
Sisi tuliofia dhambi
Sisi wenyewe tulifiliwa dhambi,
tutaishije tena katika Dhambi?
Meza mate msomaji.
Amen.
Si wenyewe tulifiliwa dhambi, tulikombolewa katika laana. Na tuko tunapenda tujisukumie tena mwa ile nini? Mwa ile laana yetu itoka hapo. Eti unaona kama hata mbuzi unaipatia nini, unailalisha kwa kitanda, itareklame tu kurudia tu kule chini ya nini ya makuni, kukaa chini ya kahala. Njoo kuyeta reklame ndilala tu kwa sababu hayo ni mbuzi. Mungu atusaidie sana. Haiko somo yangu, nirudie kwenye nilikuwa. Tuko tunaongelea unabii wa siku za mwisho.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaongelea nini?
Ndio siku za mwisho.
Unabii wa siku za mwisho. Peleka hii habari kwa ndugu yako, mume wako, mke wako, rafiki yako, ndugu yako, umwambie ndugu, kama hautarekebisha siku yako inakuja. Wewe peleke tu ujumbe, mwambie ndugu, kama hutarekebisha siku yako inafanya nini? Bandugu, mniambie mtu gani mwenyewe siku ya kusanyiko ndio siku anafanyaka, ndio siku anamuitaka mkazi. Asha leo tunakosa makazi kufanya watu tunakuyaka muibada. Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana. Wakati wa Nuhu alihubiri safina, mlikuwa dunia nzima, mlikuwa watu 8 tu. Ngapi? 8 dunia nzima. We person ndio iliokoka. Msomaji, kitabu cha Ezekieli sura 7 mstari wa 5, twende haraka.
Tunasoma katika kitabu
Unabii wa siku za mwisho na sisi tunaongelea leo ni chapa ya mnyama. Tunaongelea chapa ya kanisa, yani chapa ya Yesu Kristo. Leo tunaongelea chapa ya nani? Nilikufundisha nikakwambia kama chapa inamaanisha mafundi, lakini ngambo nyingine hii chapa itavaa mwili.
mafundisho,
Mungu atusaidie sana. Twende kwanza msomaji na andiko, twende.
kitabu cha Ezekieli 7:5 yake inashuhudia kusema hivi: Bwana Mungu asema hivi,
Now, barikiwe. Bwana Mungu anasema hivi.
ni jambo baya, ni jambo baya, jambo baya,
Ni jambo nini? Jambo nini? Kanisa tutashangilia pale. Mungu atusaidie sana. Jambo shuka
baya, jambo baya la namna ya peke yake, ya peke yake.
tena la namna. Kanisa tukeshe. Kanisa tuwe makini sana. Jambo bali la kuia wapi? Kanisa. Mungu atusaidie sana. Nilikufundisha kati ya utawala wa mpinga Kristo na kukuambia kama mpinga Kristo hana huruma na kanisa. Ni mtesi wetu wa sana. Sasa kama sisi tutaomba sana kukesha, tutakutana tuko tunafanya kazi ya mnyama na hatujui.
Hatujui.
Twende msomaji.
Angalia linakuja,
Angalia hili jambo baya sana linakuja.
angalia mwisho umekuja,
Angalia mwisho wa mambo yote unakuja.
mwisho huu umekuja,
Aseme mwisho huu unakaribia inakuja.
unaamka ukipata.
Aseme inaamka sana na mapema.
Angalia unakuja.
Angalia unakuja. Twende.
Ajali yako
Aseme ajali yako inakuja, aksida inakuia kanisa.
imekujia wewe ukae katika nchi hii,
Sisi tunakaa katika hili mambo tuwe makini sana kwa sababu ajali inatujia.
majira yamewadia,
Aseme majira mpinga Kristo tayari anakwenda kufanya kazi.
siku ile inakaribia,
Siku ile ya hukumu ya Mungu nayo inakaribia.
siku ya fujo, siku ya fujo, siku ya fujo, wala si ya shangwe wala si ya shangwe milimani.
Siku ya nini? Siku ya nini? Twende. Aseme hii siku haiko ya shangwe milimani, haiko siku ya kuimba vinanda, haiko siku ya kuimba mangoma, haiko siku ya hapana, ni siku ya haiko ya shangwe milimani. Twende.
Ni mwalimu.
Ubarikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa mimi na wewe kama hii siku inakuja, yaani muutawala ya huu nabii wa mwisho, yaani mpinga Kristo atasimama, Ibilisi atasimama kupiganisha kanisa. Sisi mimi na wewe tutakuwa wageni wa nani kama tutakuwa makini? Kama tutaipa mikono ya Yesu Kristo ili tuwe salama, tutakuwa wageni wa nani? Mungu atusaidie sana. Yesu alitabiri ni kitabu cha Luka 21:7 mpaka 8.
Kitabu cha Luka 21:7 yake inaleta maneno inasema,
Twende. Yesu anatabiri ni juu ya siku za mwisho.
wakamuuliza wakisema,
Wakamuuliza Yesu wakamwambia, Mwalimu Yesu,
Mwalimu, mambo hayo yatatokea lini?
utuambie hii habari unatutabiria vitakuwa wakati gani? Tutavijua namna gani? Twende.
Inaendelea nasema, nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo?
Twende. Asema na Basi dalili ya ujio wako, yani dalili ya mwisho, tutajuaka namna gani kama mtawala wa kupinga Kristo isha anafanya kazi?
Akasema, angalieni
Yesu akajibu akawaambia, ya kwanza mwangalie, msidanganyike ndugu zangu wapendwa.
msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu,
Ya kwanza wanasema kama wengi watakuja kwa jina la nani?
kwa jina lake Yesu Kristo,
Na kweli pengine wanakuja kwa jina la Yesu ni wadogo kweli, ni wengi sana kama mchanga wa bahari. Kila huyu mimi ni Kristo, mimi huyu, kila mimi ni fulani, maana kuya wako zawadi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Shuka chini msomaji.
wakisema, mimi ndiye.
Wanasema mimi ndiye niliyetumwa kama nitakuja. Shuka
Tena majira yamekaribia, majira yamekaribia,
tena, nini nakuya? Majira, yani hii wakati inakaribia, msiwazie kama ni historia kwa nawaambia, hii majira inafanya nini? Inakaribia. Twende basi, msi wafuate hao.
basi msiwafuate hao.
Mungu atusaidie sana. Yani msisikilize mafundisho yao.
Amen.
Nilikufundisha chapa, nikakwambia kama chapa ni nini? Mafundisho. Mungu atusaidie.
Amen.
Kitabu cha Danieli 7:25, twende.
Tunasoma katika kitabu cha Danieli 7:25 yake inashuhudia kusema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
7:25. Twende. Aseme muutawala wa huyu, niko nakufundisha juu ya 666. Mungu atusaidie sana. Niko napenda tuongelee juu ya hizi sita tatu hapa, lakini Mungu akipenda tutaongelea sita moja tu. Sitaongelea zote tatu kwa sababu wakati haiko. Leo napenda ongelee sita moja. Na sita hii ya kwanza hapa inamaanisha Ibilisi, yani shetani mwenyewe ndio anaikalia mwa hii sita. Alijua maana ya sita, akajua kama fumbo ya Mungu iko mnamba ngapi? Mungu mwanadamu aliumba mnamba ngapi? Ndio maana alisema siku sitafanya nini? Juu ni siku ya mwanadamu. Bwana tusaidie sana. Uumbaji wa Mungu wakati alitaka, alikuwa anaumba mambo yote. Siku ya sita kaumba Mungu. Unasikia? Siku ya sita kaumba mtu. Sasa iko na fumbo na siri ya siri ya siri ya namba ngapi? Sita. Sasa wakati shetani anatafuta kufanya mapinduzi, akasema kama hii namba kwa sababu iko namba ya glory, mimi natafuta nikamate mie peke. Juu kila ya mzuri yote ya Mungu, shetani alikuwa anapenda jikurudia. Anajikokotea. Alisikia kama Yesu ni simba wa kabila ya Yuda. Ndiye akajiita nani? Kama uelewe mzuri niambie, mnipatie tu andiko bila kuclear basi. Kwanza usaidie sana.
Amen.
Kwenye Yesu anasema kama mimi ni nyoka ya shaba, shetani akajiita nani? Sasa wako wanacheza na ule. Maana kwanza kila yenye kwa anatafuta Yesu anatafuta anakamata mfano, shetani anaikamata. Yesu sasa anasema hivi, mimi ni nuru ya ulimwengu. Shetani akaitwa nani? Msomaji kamata andiko haraka haraka 11:13 kitabu cha Korinto wa kwanza bio bio.
11:13 wa Korinto wa kwanza,
Au wa pili, kwa Korinto wa pili njoo.
wa Korinto wa pili 11:13 yake inasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Twende. Akasema ni twende. Maana twende. Twende. Wanafanya nini? Wanajige meske ni makweli.
Wanajigeuza?
Shuka msomaji.
Hapana, wala si ajabu,
Sikia, wala si nini?
wala si ajabu.
Asema haviko vya kutushangaza, haviko vya ajabu sana. Twende.
Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Baba yao shetani mwenyewe anajigeuza awe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajigeuza awe mfano wa malaika wa nini?
Wa nuru.
Yesu anasema kama mimi nini? Sasa Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa namba 6 pale yenyewe kwa glory ya Mungu, shetani anasema mimi napenda niitwale, ninipatie mimi ile utukufu niirudie. Kila kitu kenye kinavuma kyote unakutana kama havitakuwa vya Mungu, vitakuwa vya shetani. Mungu atusaidie sana. Kila yenye inavuma yote inakamata monopole mdunia, wako unajua kama haiko ya Mungu ni ya shetani. Njoo ikipe mbili tu mterezi. Shuka pale chini, twende pale.
Kitabu cha Danieli, Danieli 7:25 kinasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Now, twende haraka. Sasa muutawala wa huyu mnyama au muutawala wa huyu ibilisi ataenda kwanza kinyume ya maneno ya Mungu alisema.
Shuka.
Naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Ya kwanza wanasema kama atawadhoofisha watakatifu wa Mungu, atawakosesha amani watakatifu wa Mungu aliye juu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Meza mate.
Amen.
Vitu vingapi? Majira na sheria. Mutawala wa huyu bwana mkubwa, wakati anaingia kwa pouvoir, juma ligabulana namba wakakuwa watatu. Ya kwanza sita ya kwanza akaikamata bwana mkubwa shetani, alisema mimi ni yangu hii. Ya pili mwenye alikamata ni nani? Ni mnyama.
Mnyama.
Mwenye alikamata ya tatu ni nabii wa uongo. Najua kipe tatu zenye zinatesa kanisa mpaka sasa hivi tunaongea. Ibilisi akakuya na vyake, akasema kama mie fo nitumikishe akili yangu ya kipekee. Akatuletea vitu vingine viko tofauti na vingine vingine, mpaka ukiviona unasema ni kweli.
Ni kweli.
Akaazimu kubadilisha majira na sheria. Ya kwanza yenyewe huyu alipindua hapa, alipindua hii hapa. Muone hii hapa yetu tunaongelea. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Alipindua sana. Akasema mimi sipendi saa ziende kawaida. Mniambie wanaandika zero kwa hii montre hapa. Iko mtuulize Biblia, siku inakuwa na saa ngapi? Kitabu cha Yohana 11:9. Twende haraka.
Kitabu cha Yohana
Wa Injili, twende. Naam.
inaleta maneno yanasema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Yesu akasema, je, sasa mchana si 12?
Yesu akasema, je, meza mate, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchana ni ngapi?
12.
12.
10 na ngapi?
Saa 12.
Zero ilitoka wapi?
Wanajua.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mdizwita anatoka wapi?
Basi tunajua.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yesu akasema, sasa mchana si 12. Mwezi ziko ngapi hapa? Hesabu. Ziko ngapi?
12.
Mumunoje 18 iko wapi hapa? Me mnyama taienzere hapa bien na utaikubali tu na utaipinga.
Kisha iko kweli.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa mchana ni saa 12. Lakini mnyama akatwambia mie siko mwavile, naongeza zangu na mie nitie hapo zangu zikuwe sawa 12 na Ema. Sasa tunaulizana hivi, wakati montre iko hapa, wanatuambia ni saa ngapi?
12.
12. Ni saa ngapi mkiswahili?
Saa kumi na six.
Saa 6. Nyie wa akili mtufundishe kwanza, mlifanya calcul ya hii, mlifanya addition, soustraction wala division, mlifanya mtufundishe kwanza, mlifanya tu 12 ikuwe égal 6.
Maakili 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 ema baba
Mniambie kwanza nyinyi mlifanya haya. Mweko na akili na ujuzi hapa tufundishe.
bali multiplier fois deux.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kumbe bila ya shetani ni anapenda kufanya nini? Sita yake, ngoja nipe chaki. Nipe chaki. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Saa 6 banatuambia njoo ngapi? Njoo 12. Sasa fanya mwe ya hii hapa. 12 moins 6 égale combien? Chapa ya nani?
Ya mnyama.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati saa inafika hapa wanatuambia kwanza ngapi?
Saa 7.
13. Bandu.
13.
13 iko hapa. Unaweza ulifanya juu hapa uliongeze hapo kukwe trois ingine kukwe 13.
Hatuioni ijue jua tamara.
Ulifanya. Msomaji, nipe kwanza andiko kitabu cha Ufunuo sura 13 mstari wa 17 mbio mbio.
Naam. Naam. Kitabu cha Ufunuo
13:17.
13:17 yake inaleta maneno inasema tena kwamba mtu awa yeyote
Twende. Twende. Mtu yeyote
asiweze kununua wala kuuza
asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa hii tunaongelea hapa.
isipokuwa anachapa ile Yaani jina la mnyama yule
Jina la huyu mnyama tuko tunaongelea hapa, au Hesabu ya jina lake.
au hesabu ya jina lake. Inaendelea nasema, hapo ndipo penye hekima, Penye hekima, Akili.
Hapa ndipo penye nini? Maana yake akili. Hapa ndio penye akili. Twende.
Inaendelea nasema, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyu. Ni hesabu ya nini?
Maana ni hesabu ya kibinadamu.
Twende. Niambie, ni ya mbinguni? Ni hesabu ya nini?
Hapana, ya kibinadamu.
Sawa, tutaipata tu polepole. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Sawa, montre ikafika kuwapa kusete. Si vile?
Ndio.
Kwa Roma inakuwa ngapi?
13
Inakuwa saa ngapi?
Saa moya.
Inakuwa 13.
Saa moya.
Si vile? 13 moins 7 ni combien? Mungu wangu wewe.
Saa moya moja.
Ndani yake pale bongo
Nani agundua hii siri yenye iko hapa? Nani ajaliwa hii ufunuo yenye iko hapa? Lakini kila mtu hapa, angalia kumontre yako niambie kuna saa ngapi?
Nunua watu.
Angalia kumontre yako niambie kuna saa ngapi?
Ici j'ai 11 minutes.
Oh, na mnajua ufinyole. J'ai 11.
11.
11.
Saa 5.
11 10 minutes. Ngoja kwanza. 11 ya mzee ya papa Mshagalusi. Yo saa ngapi mkiswahili?
Yo saa 4.
Saa ngapi?
Saa 5,
Saa 4.
Kweli nyima akili.
Saa 5 ndio.
Mama, tuko tunaongelea saa ya mnyama. Saa 11 inakuwa saa ngapi?
Saa 5
Walitumikisha akili gani?
Ya bujinga.
Lakini wanasema aliye na akili ya hesabu hesabu ya nani?
Ya mule mnyama Ya kibinadamu.
Kwa sababu ni hesabu ya nini? Mungu atusaidie sana. Mutawala na majira yenyewe huyo alipindua, akapindua saa. Akasema kama mie sipendi saa ibakie ku normale, mimi napenda saa ipinduke. Nifanye vyangu nitia mwa 666 ya. Uniambie sasa. Mzee, 11 moins 5 égale combien?
Sisi
Sisi baba.
Amo, mniambie atapata 666 hajaipata na bado haiyaishi.
Ndio. Ndio.
Anaendelea anatuambia ikifika saa ngapi? Saa 2 ya asubuhi. Anaita saa ngapi yeye?
Wite.
Wite
Anaita saa ngapi?
Wite.
wite
Bila vilitokaka wapi?
Ile wite.
Sasa kanisa kama na sisi tutadumu hivi, hatuna mlango ya kwenda mbinguni. Ndio maana nakwambia kama mtu kwenda, msomaji, kitabu cha Ufunuo 14:9 yake, twende haraka.
na
14.
Kenda.
Kitabu cha Ufunuo 14 kenda yake inashuhudia kusema hivi: na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awa yeyote akimshujudu huyo mnyama na sanamu yake
Leta neno. Akafuata akisema, mtu yeyote akiabudu, aseme mtu yeyote, kisha tunaongea hapa, mtu yeyote ukiabudu au ukisujudia huyu mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaja cha uso wake
na unakubali chapa ya hii saa kichwa yako, naamini kama kweli ndio saa mzuri hii, na naiamini kama kweli, na mimi niko tayari kufanyia hii namba kazi.
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Ubarikiwe msomaji, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Niko.
Papa, sitakufichika kama unaamini hivi, aseme na wewe ujue kama utakunywa na wewe ghadhabu ya Mungu yalitengeneza, kwa sababu unakubali chapa ya nani? Mungu atusaidie.
Amen.
Wakati nafika saa 2 ya asubuhi, kwa mnyama inakuwa saa ngapi?
Wite.
Inakuwa
Wite.
8 moins 2 égale combien?
6.
Égale
Égale 6.
6. Saa inafika saa 3, kwa mnyama inakuwa saa ngapi?
9.
Neve neve
Inakuwa 9 moins 3 égale combien?
9.
six
6.
Saa inafika saa 4 inakuwa mnyama inakuwa saa ngapi?
6.
six
10 heures. 10 moins 4 égale combien?
6.
six
Bandugu, tunatembea mchapa ya mnyama bila kujua,
Ndio.
mpaka anazunguruka saa yake yote inaeneza sisa.
66.
66.
Habarimbula bamaja kubuhanya chiro n'abagula bahanyagire wenene lisirondo buzira kasheko yo muzimba taye wabando lushando muchibuye. Mungu akupe neema. 333 yeli hesabu eliumukashe kage eri mwachianda mpumwajiryo ku masomo funguli vitabu mulole lihwe lyake byobichi.
Amen.
Batoto ya Mungu, kama hatutafungua vichwa vyetu, kama hatutapekua sana vitabu tuelewe maana ya jina lake, tunapotea.
Ndiyo mwalimu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mutawala huyu baba anasema kama mtu awaye yote, hakuna exception. Ukikubali kusema mimi nakubali kutumikia eklesia na sheria zake, naona pita kwenye.
Ndiyo.
Wanasema kama na mimi niko tayari nifanye kazi pamoja na mnyama. Sawa, fanya kazi, lakini usisahau kama mwisho utalia kilio kusaga meno. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani.
Amen kabisa.
Mwenye haki wa Mungu atasema kama mimi sitakubali kutumikia chapa ya mnyama.
Ndiyo.
So, saa hii saa yako, watoto ya Mungu, kama hutabadilisha saa yako, pole sana. Wakati huu papa alimaliza saa, alituambia kama sasa mchana saa 10 na ngapi?
Saa 12.
12. Meroma akatuambia mimi nafanya addition. Bandugu, chapa kwa mnyama yeye alipataka zero ile kusaa na Biblia haijuaki. Ikifika zero ile mnaitaka ni Mswahili.
Saa 6 ya usiku.
Zero ile ndio kusema
Hakuna saa.
hakuna hakuna make ndio zero make hakuna kila zero ndio ni ndio kusema hakuna saa.
Hakuna saa. Saa. Hakuna, hakuna. Hakuna.
Eski kweli hakukwake saa?
Saa iko sake baba.
6 ya usiku.
Na saa inatamka ile hakuna saa, anakwambia kama hakuna saa kunakuwa ine. Sasa ile inatoka wapi na kulikuwa hakuna saa? Ilienda wapi?
Kachia moja juu hapo kwake.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sio anakwambia kama ikifika ile saa 7 usiku anakwambia inerdi imar inerdi mate. Lamuka ile saa uende kushamba. Kama ni inerdi mate uende kushamba zonde lima. Utaenda?
Amen.
Saa ngapi? Aha, najifunika tena. Comment expliquer na kwamba kama ishakuwa asubuhi.
Saa 1 ya asubuhi.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kila aliye na akili ya hesabu, hesabu ya mnyama, sababu ni hesabu ya nini? Ya kibinadamu. Mungu atusaidie sana. Mutawala huyu papa alisema mimi siogope hata Mungu ya mie. Mimi najiproclame mi peki. Mimi najua kwamba mimi ndio chef. Chapa ya Yesu ni ya nani? Kitabu cha Ufunuo, reference yake 13 reference. Tarakimu ya mnyama. Twende haraka haraka.
Kitabu cha Ufunuo 13 reference.
13. Nipe andiko haraka haraka. Utanisomea hapa frere. Biblia Français ya Kiswahili kwa. Usikilize habari nzuri yenyewe inaandikwa katika kitabu hiki, uelewe juu ya tarakimu ya mnyama. Mungu atusaidie sana. Twende hapa. Twende.
Tunasoma kitabu ni cha Ufunuo 13:18, reference yake nasema tarakimu yake
Naam. Leta neno. Tarakimu ya huyu mnyama
ni 666, ni 666.
ni ngapi? 666, ndio 666. Twende.
Katika lugha za Kigiriki
Katika lugha ya Kigiriki na katika Kiebrania, kila herufi hapa
na Kiebrania, kila herufi ilikuwa na tarakimu yake.
ilikuwa siku tunajifunza juu ya nabii wa uongo. Sasa mwa hii 666 ndio nakufundisha mzuri kwa clarity kila kitu, lakini kunyotea kidogo.
Mungu atusaidie sana. Mimi nanyota kidogo kwa hii sita ya huku juu ya wakati, nikamate tu kidogo tu, kisha nirudie kwenye niko. Hapo kuhusu hizi za mzizi hapa wanasema kama kuhusu tarakimu yake katika herufi za Kiebrania na Kilatini, kila herufi ilikuwa na maana yake, si ndio? Shuka chini msomaji.
Inaendelea kusema hata Kilatini wanatia K M.
Twende. Sawa, vuka, endelee.
Inaendelea kusema hivi, waandishi wa zamani
Twende.
walipotaka kumtaja mtu fulani
Waandishi wa Biblia walipotaka kumtaja mtu fulani
bila kusema wazi jina lake,
bila kusema waziwazi jina lake, ili wakisema kwa Mushagalusa batasema anatusema. Wanasema mu, kumbe wanamaanisha Mushagalu, si ndio? Tukisema Mushagalusa, kisi Mushagalusa ni mkali na iko na pouvoir atabachinja, bakatumikisha tarakimu ya ile jina yake. Shuka.
Walitumia tarakibu yake.
Twende.
Hapo kuhusu ile 666.
Twende.
Katika herufi za Kiebrania
Katika herufi za Kiebrania Kaisari Nero.
hupata Kaisari Nero.
Twende katika Kigiriki upata. Twende.
Katika herufi za Kigiriki hupata Kaisari Mungu.
Pata Twende. Unasikia?
Maana yake inapata Domitiano.
Maana yake Domitiano. Shuka.
Zamani wapinzani wa dini ya Katoliki Walisema kama tarakimu hii ni ya Papa.
Wapinzani wa dini ya Katoliki wakasema nini? Twende. Ya sita Ya nani?
Ni ya Papa.
Ya nani?
Ni ya Papa.
Wewe unabeba nguvu yako tu, najua kama mie niko consacré na pasteur wa district general. We, unajua ni bwana litosha wapi? 666 wanasema ni ya nani?
Ni ya Papa.
Pamoja na pale pouvoir kwa makanisa zote leo ni nani?
Ni Papa.
Mwani kuonyesha niko na foto siwazie ni mgomo. Picha hii hapa. Sawa? Picha hii. Ingine na confirme que benye walipatia papo, benye walipatia ECC yote en général. Ma communauté zote zingine zinaexiste, wenye walipatia pouvoir ni nani? Ni Papa wa Roma. Foto hii hapa. Wanaandika hivi: Sacré des évêques de l'ECC Sud Kivu. Monseigneur Dr. Jean-Luc Kuyendondo wa Mulemera, marehemu. Mungu wasepake alikufa.
Ndio.
Wa pili ni nani? Jean-Luc Munjo Mwenelubasi, vice president wa nini? Wa Selpa. Hapana Selpa, Seka. Au Sebze. Hapana Seka. Ndio mwenyewe alikujua huyu naye ndio mwenyewe kupouvoir saa hii. Sasa mwenyewe aliwapatia wote pouvoir ni huko hapa mwiko hapa kanzo ya Rushi. Papa. Na kawalazimisha wote kila mtu afanye yake ka hapa mwistade ya Bukavu hapa hapa huku hapa Kadutu. Wanasema hivi. Bali msema alifanya wapi? Novembre 2013 à Bukavu. Joy hapa. Hatungekuwa na uhakika ya hivi, tungeficha ifoto tu watatufunga kwayo. Nao wao pekee wanajua. Google hata kwa mtandao yako wewe pekee uangalie. Hivi ilifanyikaka hapa hapa. Mama anasema alikuwa yeye ni shahidi kwanza, mwenyewe alikuwa kile.
Niliona.
Na mzee aliona. Mungu atusaidie sana. Wanasema hii chapa hapa ni ya nani? Ya Papa wa Roma. Sasa akagabulia sababu leo madhehebu wake mdogo mdogo. Selpa, mimi nakupa jina. Wewe unaitwa 3e Sebeka, unaitwa 5e Selpa, unaitwa 8e CEPAC, unaitwa 55e sijui nini, unaitwa 33e Kadafe, 27e sijui nini. Majina zote akaeneza. Maswali mimi nakupa, twende tufanye examen. Ulize hivi: Papa mchungaji, tamani niko na ulizo. Hii namba tuliipataka namna gani? Akikwambia uniite muongo.
Na numero A peke.
Na unamuuliza sasa, kama tunakuwa shiba numero 8, tunakuwa ba numero 5 na ba numero 3. Numero 1 ndio nani?
Pape.
Entre parenthèses. Mungu atusaidie sana. Yeye aliye na akili ya hesabu, hesabu ya mnyama hii kwa sababu ni hesabu ya nini? Sasa utaelewa basi hesabu ya kibinadamu namna gani?
Kwa hii chapeau ya huyu papa, ukiangalia mzuri hii chapeau iko hapa, banaandika hapo Vicarius Filii Dei. Ni mo latin.
Représentant des fils de l'homme.
Wanaweza saidie sana. Ni mo juu ya nini bali kuko syllabus mo nisomee hapa. Je crois que itakuwa iko hapa. Ngoja. Un nouvel ordre mondial s'établit, iko wapi syllabus nilikuwa naitafuta. Hii hapa, eh? Ululu. Kuko yenyewe niko napenda usome hapa. Huko wapi? Mshakutupa tupa iko sasa. Soma hivi, soma hivi hapa. Soma pale. Usikie wenyewe Vatikani walisemaka, wakasema kama shie tunapenda tutie vingi vyetu. Titre kwanza wanasema nini? Titre pale.
Traduction de l'Église catholique romaine
Traduction de l'Église catholique romaine
et année où chacune d'entre elles
aseme et année où chacune entre elles fut introduite.
fut introduite.
Twende.
300 après Jésus-Christ.
Mu 300 bakafanya mkutano wakasema hivi, shi tunapenda tuproclame masheria zetu. Twende.
Prière pour les morts et signe de la croix.
Wenyewe waliletaka wenyewe maporo wanaanza kufanya kusema kama twende tuombe maiti yetu sababu ilikufa tuwe kanisani tuiombee. Maana walileta Papa. Prière pour les morts et signe de la na alama ya msalaba.
Croix.
Kwa kujinolishe na mugala na Mungu Mtakatifu. Amen. Kwa jina la Baba na maporo Mungu turumie. Nao wakakopi wakasema na shi tunapenda na shi tubulule bulule tu. Tukamate na shi mfano ulioigwa. Bakakamata na shi kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sasa ngoja uangalie mpumbavu ya makorona walifanya. Baba sana anasema vile anafanya watu yake hivi. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Wapumbavu wanasema na mimi nafanya kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Unajua maana yake nini?
Unafunga Ndio.
Unajua maana yake nini? Ninatoa akili yangu ulozi ya Roma, natoa na roho yangu pamoja nayo, kushoto na kuume sitaonaka Mungu. Akaba presente huko henye sioni hapa. Vile vyetu na kwa mkutano mimi sivione viko wapi. Akawapatia Mungu wenu tangia leo itakuwa sanamu, jo itakuwaka Mungu wenu. Eski ni bongo kweli? Directement wakawapatia nini? Sanamu, kusema kama ndio atakuwa nani? Mungu wao. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Wakabambia turu ya pili. Twende. Ane ingine wakasema nini?
321.
321.
La loi du dimanche
La loi du dimanche
et renforcement de l'observation du dimanche. 375.
375.
Vénération des anges, des morts et emploi des images.
Mungu atusaidie sana. Aseme désormais tutakuwa tunafanya nini na shie misa ya nini ya masanamu zetu tuzisherekee. Jana hii tuko tunaongea jana. Hii sehemu yetu ya pale yulu. Pom, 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 pom. Joni ni Kimbangu, Simon Kimbangu. Jana walizunguruka vile mzima. Wanazindua sema hii sanamu yao yenyewe kwako.
Na masomo zangu
Bandugu, leo ndio mimi naona kumbe hapa kulikuwa sanamu ya Simon Kimbangu na nilikuwa sijui napenda kuweka hapa Bukavu. Leo ndio mimi kuko mtu jana ananiambia sema bwana, maana zindua sanamu ndio. Sanamu ndio yae, msielewe. Kumbe walichapa Simon Kimbangu hapa. Hii hapa hivi kwa Monima wanaandika hapo Monima Simon Kimbangu. Njoo ile pale kwa tunaionea hapa. Makena kana zunguruka kusema kama wako wanazindua sanamu ya Mungu wao. Kisha wanamuita ndio Roho Mtakatifu. Bandugu, Roho Mtakatifu banamuchapa ku karatasi, wanakuya wanamuandika pale na sima Roho Mtakatifu. Eske kweli kabisa akili iko pale?
basi wakimbie.
Wanasema kama huyo Roho Mtakatifu mwenye atakuja hatakuya tena kwa mwili juu muone, lakini atakuya katika ulimwengu mwingine yenye ulimwengu haitakuwa kukimuona, lakini mtamuona. Hataona Roho Mtakatifu kwa maono hivi, tumguse hapo tukule naye bugali, haiwezekane. Roho Mtakatifu ni esprit. Me hao wanatuambia kama Roho Mtakatifu anaenda uweze anakula na bugali. Sasa uniambie Roho Mtakatifu gani mwenye anakula bugali?
Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana. Sasa aliye na akili ahesabu hii namba ya mnyama kwa sababu ni hesabu ya nini? Ya akili. Waisha kwa ya papa, nisome ingine ikite kwenye niko natafuta hapa. Le latin est la langue employée pour les prières et pour la messe. Nitafutie kwenye wanaiandika. Tafute kwenye wanaiandika. Je crois que itakuwa
Le latin est la seule langue employée.
Sikia, wakati yenyewe wakujua Wakatoliki walikuwa kama mingi mshia tujue Kilatini.
Hapo tu ndio walikuwa
Hapo tu ndio walikuwa wanajua Latin.
Ndio.
Wakasema kama juu tupotoshe wale wajinga wapumbavu, tuwaletee Kilatini juu ni lugha hawajui. Wakaanza kuwa bo kuko mambo mimi sijue, lakini nishasikia aseme kuko wenyewe walikuwa wanamshiaka watu wanamsherehekea, kumbe walikuwa wanajiambia sisi ni wapumbavu na wajinga milele na milele.
Walikuwa
Mulate kwa watu wajua. Banakwambia sema hivi, unasema tunaanza répéter, unaweza répéter.
basi
Kumbe kuna jijibu, kuna jiza uko mbuzi, uko mtumwa, utabakia mtumwa milele na milele kwa kujua kwa sababu lugha yenyewe kwa nini? Mbona basi nenda vile. Sexy leo. Mungu aturumie sana. Sexy leo hii mandugu. Uko wengine wenyewe tunaweza kukutana watu, unakutana kama mtu akienda anaenda mzehebu. Tutalisikia kama bali Christine Shushu aliimba nyimbo yake kama ni ya kimataifa kama nini. Niliona video moja Christine Shushu kama na nani na huyu mchezaji wa muziki wa nani?
Diamond, Diamond, Diamond,
Eh?
Rose Muhando na Daya.
Diamond.
Na Diamond.
Ndio.
Niliona video. Pale popote nyimbo na ule bwana mkutano wa assembly anacheza, wanaimba, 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 wanacheza. Sasa wewe mpumbavu na huko wenyewe huko, haujui wenyewe wenzako wako hapo. Naona kama hata malingi unaizunguta, unalikita, unalikita, unacheza, unacheza, unajazwa, unajazwa. Wenzako wako mubyao. Naona unasema na mimi niende kwa bi. Na nyimbo walimba haujui ni lugha gani. Naona timita, unacheza, unaimba wewe wewe. Una katika yasho, una katika yasho. Bandugu wewe.
Wako esprit moja.
Eske muko sawa kweli? Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen kabisa.
Kushapo ya huyu papa wanaandika ko ololo ikaliko ingegeuka huku acha vile, lakini kushapo ya huyu papa wanaandika ko Vicarius Filii Dei Molate.
Vikari Phil
Ina inamaanisha représentant des fils de Dieu sur la terre.
le fils de l'homme.
Pinga basi uone kisi atakufanya. Silabisi yake anasema nini? Nisomee pale chapitre 1 ya déclaration du romanisme. Twende haraka haraka.
Pape n'est pas seulement représentant de Jésus sur la terre,
Le pape n'est pas seulement représentant de Jésus-Christ sur la terre,
mais il est Jésus caché sous les voies des hommes.
de la chair, frère. Aseme, il est lui-même Jésus-Christ caché sous les voies de la chair. Wakatale basi ya kuchinja. Ule baba akasema mimi najua kama siko tu représentant, lakini
Ni Kristo ndani
ni mipeke ni Yesu Kristo hapa duniani.
ya mwili.
Mipeke niko Mungu mwenyewe mko mwili mipeke. Mungu wangu.
Kwa hivyo ndio
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Chapitre 2.
Chapitre 2. Ile ni idea yake mwalimu.
Sasa.
Chapitre 1. Nous tenons sur cette terre
Aseme nous tenons. Banani wanasema? Papa.
Ce sont des
Nous tenons sur cette terre. Maana tunachukua hapa chini ya jua
la place de Dieu Tout-Puissant.
nafasi ya Mungu mwenye nguvu hapa chini ya jua. Dunia tunaenda wapi? Na madhehebu wanashangilia. Wana proclamer Noeli, haleluya. Yo, tunaenda kwa Noeli, Masia amezaliwa. Uko sawa? Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Aseme Noeli Masia amezaliwa. Nani mwalikuambia? Noeli maana yake hakuna Mungu. Na wewe kupumbavu wako unasema YouTube alisema, sheria ilisema désormais kila le 25 décembre ni nini? Noel. Mwenyewe alisema ni nani? Mungu? Nipe andiko.
Hapana.
Nani walisema?
Ule ule
Papa. Kuliko ulize papa, papa, hii njoo nini?
Wale wale.
Wanasema basi kwa maoni ni Ya baraza na distriki imeamua kwamba na sisi pia tusherekee.
Yesu Oro ule naye.
Ewi, Mporo anasema kama yeye mimi napinga venye district ilisema. Twende vipi? Mais eske uko mapenzi ya Mungu? Uko mtumishi wa Yesu kweli? Wengi watasikia na wanabadilika, lakini wengine watazidi kuwa wabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye.
Yote.
Mungu atusaidie.
Amen kabisa.
Baba anasema hivi, mwezi wa nne, mwezi gani?
Waine
Huyu Yesu mwenyewe alizaliwaga kwanza kuna Noeli le 25 Desembre. Mniambie mwezi wa 12 le 25. Mwezi wa kwanza le 25 inakuwa miezi ngapi? Mwezi ngapi? Mwezi wa pili le 25 mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu le 25 mwezi wa ngapi? Mwezi wa nne le 25 mwezi wa ngapi? Miezi ngapi? Yesu anakufa. Uniambie huyu Yesu wa miezi ngapi? Miezi ngapi? Uniambie mtoto wa miezi 4 alishatembea?
Hapana.
Mama niambie Yesu alikufaka niko bebe. Yesu alikufaka wala hayakulaka ugali. Mais est-ce que unapata mtoto miezi 4 ugali? Itawezekana?
Rande
Leo Yesu anatembea kama ule ule mwezi ule. Mwenye alizaliwa kale 25 Desemba na anakufa mwezi wa 4. Alizaliwa kwanza morne juu. Haiwezi wezekana mtoto sawa, message inafika mwezi wa 6, si ndio? Mwezi wa 6 ndio message inafika. Utachukua mimba.
uta.
Bandu. Mimi niseme niko nasema utachukua message ilifika, utachukua mimba. Wenyewe mnakuwa na ufunuo nyewe wa Poronye mshiba Katoliki shiba nani? Mlikuwa na ufunuo mkajawahi kujua kama wale. Maana wale mliambiaga utachukua wala mimba ishakuwa sawa. Unajua wewe pia. Ndio utatuhakikishia haya.
Hayakuwa nayo.
Sasa ile utachukua mimba wakihesabia mwezi wa 6, kama ni wa 6 sijui kama hiyo walianzia hapo kama ngapi? Mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 ni miezi ngapi? Sawa, miezi 6. Mtoto wa miezi 6 ni mtoto. Nyinyi mlifanya biology. Doctor, Papa daktari tuambie mtoto wa miezi 6 anaweza ishi?
Si kwa mfano.
Bandugu. Mfano wa Biblia inasema tusifanye kwa mfano wa kitu chochote. Tusimlinganishe na mfano wa kitu chochote.
Chote
Mungu anajikatalia ke mifano, lakini nyinyi mnaiautorize.
anakatala kabisa.
Sasa miezi 6, daktari anasema haiko mtoto. Na wa miezi 7 tuweze kupredict ni prema. Wa miezi 7, Yesu akufikisha hata miezi 7. Wa baporo, lakini haiko Yesu wa kanisa.
Avortema.
Wa baporo na wa madhehebu wasi wa Katoliki hakueneza miezi. Alizaliwa kwa miezi 6 na anakufa kwa miezi 4. Uniambie huyu Yesu ni wa kanisa gani? Amezaliwa, Yesu amezaliwa.
Na ngoma mingi
Vidari vinalia, watoto wanakosa mali, manguo za kuvala, sijue nini na nini, ngoma zote wanakausha, masinga zote wanaweka kwa mabidari, wanaweka kwa wareparatere, siona make hatua zote na yote ni makufuru mbele za nani?
na nyama na ndio, na nyama zinateketea, na nyama zinateketea.
Ambia mwenzako ni majira kupinga Kristo. Mungu atusaidie sana. Mutawala wa nabii wa uongo wa mpinga Kristo, huyo papa hana huruma ya kufanya vitu, atafanya minyana hata. Mungu atusaidie sana. 11:33 kitabu cha Danieli. Mbio mbio sana.
Na tunasoma katika kitabu cha Danieli 11:33 yake inasema hivi kwa usikilivu mwema.
11:33 mbio mbio. Twende.
Inaleta maneno kusema hivi: na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi,
Aseme wenyewe watakuwa na hekima ndio katika watu ndio watafundisha wenzake hapa.
hata hivyo wataanguka kwa upanga
Hata hivyo aseme tujitayarishe, bali tutahubiri kweli tutachinjwa tu.
na kwa moto.
Ngoya frere. Papa Mushagalusa, usishangalake kuona mke wako ndio atakuwa msaliti wako wa kwanza kusema kama ulienda jificha mkitandako na mwambia madamu usiseme kama niko mwana, anasema njoo hapa. Mubebe kule muue.
Nebwiraga
Je, nini hauna imani moja na unakutana tu wewe papa unasema ule mna exaggerate na mafundisho yao watu wabani bana tukamati anakia tu wina anakia tu wina anakia tu wina anasema Tutakupatia franka. Si Delila wanamwambia franka tunakupatia. Utuambie tu tunaweza mapata namna gani. Mungu wangu, ilikuwa hivi ya mchungaji unakutana tu franka zinakuvuta. Unaweza ambia bwana, basi papa mchungaji, utanihurumia. Wewe ende tu wakuchinje wewe, uende tu.
Hazibakiani.
Nibakiane ilani. Sasa nani kufiche? Nakufa, naona kufa na tunakosa na maana wewe uende tu, shila itatusaidia.
Omani. Na watoto yangu.
Kwa sababu hauna imani moja naye. Mungu atusaidie sana. Walio wenye hekima katika watu watawafundisha wengine, kwa sababu mnyama atafanya kama anavyopenda, atafanya vyenye anataka, jua anaruhusiwa kufanya hivyo kwa miezi 42. Mungu atusaidie sana. Tuangalie hii sita hapa. Sawa, nikamate andiko 14:11 kitabu cha Ufunuo. Twende haraka.
Kitabu cha Ufunuo 14:11 yake.
14:11. Naam.
Inaleta maneno inasema.
Twende.
Inasema hivi. Na moshi ya mauti yao.
Mimi nasema 14:11. Twende haraka.
14:11 Ufunuo.
Twende.
Na moshi wa mauti yao hupanda juu hata milele na milele.
Naam. Shuka.
Wala hawana raha mchana wao usiku.
Shuka.
Hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake.
Aseme wenyewe wanasujudu mnyama na sanamu yake hawatapata raha hata siku moja. Si leo anawaambia kama mimi tu shetani mutawala kupiga Kristo atasimama mu unabii wa juma moja, msipande semena Danieli. Mwine semena atasimama anawaambia, wandugu wapenzi, mimi nawaletea amani na salama, hakutakuwa tena vita milele na milele, vita ninaimaliza. Watu wote wanasema we uishi milele, sema na mtakoma. Anakia tena bambia bandugu, kwa sababu hii dola inawasumbua sana, na kweli dola inatusumbua, inatutesa. Maana kwanza tunakosa chakula kisa ni dola, tunakosa sijue manguo kisa ni dola. Wende tu msoko ndio na mafuraha zako, wanakuambia hauna kitu hapa. Leo ndio wanasema wewe ndiwe unastahili. Sasa sio nafika kule wanakuambia okay, unakiona mafuraha. Na wengine tunapigana vita. Vita gani tunapigana? So huyu 2750, huyu 2760, huyu 2780, huyu 2800. Sasa unajiuliza sasa, hivi moyo vitasimamia wapi? Na kesho yake 3000. Sasa shiba victime tunakufa mwenyewe tu juu. Sasa huyu baba anakuja anawaambia, tangia leo mimi nataka nivute hii yote maumivu yenu yote nimalize. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Na jibu tena unasema, utamaliza vile yote? Ya wajova. Sasa Biblia inakuwa inaniambia hivi, wakati mtakapoona kuna amani na salama, mjue kama kukanisa kunaingia hata
hatari kabisa.
Sasa huyo antikristo afanyaye? Atasema atapatanisha, hakutakuwa vita Palestina Israeli. Mpaka leo wanapiganaka sana.
Sasa dini moja.
Ne leo hii atawaambia hivi, kwanza sasa hivi wako mplan. Wako mplan wanatuambia kama wane wanafanya dini inaitwa Krislamu. Krislamu ni yae inakubali kwamba nani mizilma na Bakristo wote ni watoto wa mmoja. Unajua anajiferea kwa andiko gani? Oho, haiko somo yako. Mungu atusaidie sana. Lakini unajua kwa kitabu cha Ezekieli 37 kama 27 pale, ndio kwa hiyo utakuwa tafuta ile andiko. Anasema hivi, atapatanisha kijiti cha Efraimu na kijiti cha nini? Cha Manase. Anakamata bakule wakutanisha basi wanawaambia ninyi ni watoto wa mmoja, watoto wa Ibrahimu baba yenu. Hakutaka muwe ugomvi, alitaka muwe watu wa baba mmoja. Na wanasema wenjo. Kisha haitoshi, anasema kama baada ya ile yote atakamata muone na kuwa hii anatia hero national, anavuta na dolari na mafra na nini yote chini.
moja,
Hero national inafanya kazi. Sasa shi wengine tunajiuliza sasa, wakati vinafikia kanisa tutakuwa tuko mkiwango gani?
Itajiendea mwezi wa 4 sasa vione.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Mtawala wa huyu hapa hatuna bahati kabisa. Kitabu cha Ufunuo 2 10 yake, twende haraka.
Ufunuo 2:10 yake inaleta neno kusema hivi: usiogope mambo yatakayokupata.
Leta neno. Ubarikiwe. Kanisa, mchapie Yesu makofi.
Amen, amen kama kabisa.
Wanatuambia si kanisa, tusiogope mambo yenyewe itafanya nini?
Itakayokupata.
Yenyewe itatupata. Tuende juu ya nini?
Tazama, huyo Ibilisi
Huyu shetani wetu tunaongea huyu maisita ya kwanza hapa,
atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe,
aseme atatukamata wengi wetu, atatutupa katika vifungo, tufanye nini?
Tujaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Twende. Aseme tutakuwa na ziki siku ngapi?
Siku 10.
Attention, hapa kwa unabii sitaiongelea, lakini hapa kuko fumbo. Sikujua nini wanasema siku kuu, Siku 10.
Siku 10.
10 inamaanisha nini? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tutapata ziki siku ngapi?
Siku 10.
Siku 10. Twende.
Lakini uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Lakini sisi kanisa tu uaminifu mpaka mpaka ukichoka frere, unapoteza taji ya uzima.
Mwisho. Mwisho.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mutawala huyu papapa atatu, unajua kuko vipindi vitatu vyenye shetani anajaribia kama Mkristo. Vipindi vingapi? Ndio tunaita silaha tatu za nani? Za shetani. Ndugu, kama uyapitia kwa hizi silaha tatu, ujue kama bado uyapitia jaribu. Jaribu ya kwanza, shetani anakuya. Uimagine kwa yeye Yesu alikuwa kama mafungo ya karati juru, yule papa alikuwa kama mjaribia. Silaha ya kwanza shetani ni kukuletea kwanza umaskini.
Ndio.
Umaskini ni mojawapo ya silaha kubwa za shetani. Uko maskini, unatamani kiato hauna, unatamani nguo hauna, unatamani kunyolewa hata basi nywele za kukichwa hauna, hata sehemu za kukunyolesha.
Yes.
Kina haitoshe, apre ile silaha ya kwanza anakuletea tena magonjwa na kubadilika tena magonjwa te make uko nakosa chakula kukula na nakuletea na magonjwa. Sasa ujiulize sasa, kwa mganga utaenda utafanya hako nini? Hata sio kwa watu wengine wanagonjwa na bako kunyumba, haiko useme jua mapende watoziwe. Banajiuliza, nikienda kwa mganga ndabeba koni na hii mvua mimi napona. Huyu mganga namupatia, acha tu kama nikukufa nikufie huko.
Nini?
Ndakufia tu wapi? Humu sina jinsi ya kufanya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Sasa wakati Yesu kuletea silaha yake ya pili, ya tatu anakuletea juu, unajikutana kama hauna msaada, hauna kwa kwenda, hauna kwa kukimbilia, anakuletea kukata nini? Tamaa. Sasa unakata tamaa, anakuprofita na kucheza saka, anaanza kucheza hivi, anakupase, anakurudisha, anakupase, anakurudisha, hauna jinsi ya kufanya tena. Mungu atuhurumie sana. Silaha za nani? Za shetani. Atatujaribu siku 10 ili tupate mateso. Atatubeba ndani ya gereza, kutubeba magereza maana kutupitisha masaizi mwanzo yenyewe ziko difficile sana, tushindwe hata kufanya venye tunapenda. Mungu atuhurumie.
Amen.
Mutawala mpiga Kristo banamuita nani? Kitabu cha Ufunuo 12:9 ya haraka.
Kitabu cha Ufunuo 12:9 inaleta maneno inasema, yule joka akatupwa.
Twende. Joka ndio nani sasa? Sijui Ibilisi. Sasa tusikilize 13:3 ya kitabu cha Ufunuo.
13.
3.
13:3 yake inashuhudia kusema hivi kwa usikilivu mwema.
Twende.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo la mauti likapona.
Kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Na jeraha la mauti likapona. Twende.
Dunia yote ikamstajabia mnyama yule.
Aseme wakati huyu mnyama alipona pigo yake ya kidonda cha mauti kile kilimwingia. Hapa ni wakati hii royaume au utawala wa ine ya Roma iko ku pouvoir. Kwa tunaongelea huyu mnyama mwenyewe kwa hapa Ufunuo 13, si vile?
Ndio.
Huyu mnyama hapa nilikufundisha siku ya kwanza juma, hata kama sitaparudilia tena, mimi napenda kunyotea tu kidogo kisha niendelee. Mnyama wa kwanza nikwambia kama ni ufalme wa Babeli. Mnyama wa pili nikwambia kama ni ufalme wa Medo Perso. Mnyama wa tatu nikwambia kama ni Ugiriki. Mnyama wa nne nikwambia ni mnyama wa nini? Wa Roma, yani Roma, utawala wa Kirumi. Sasa hizi nyama zote, hii ufalme ilikuwa nikapita, hii ilikuwa ikapita, hii ilikuwa ikapita, yenyewe iko kupouvoir ni hii. Daniel yeye aliogopa huyu mnyama sana.
Akasema wakati nitaka kujua habari ya huyu mnyama, mnyama mwenye kutisha, ndio jina yake, mnyama mwenye kutisha sa. Wandugu, mniambie tu, hii nyama mnaweza ikalifia ni nani? Ni mbuzi? Ni kondolo? Ni ng'ombe? Ni kuku?
Chui mabao.
Mniambie kwanza, hii nyama tuikalifie. Chupa, Daniel ashindwa kuikalifia. Mkamata ya andiko msomaji.
Ndiyo.
Niseme mkichwa yangu. 7:22 kitabu cha Danieli.
Kitabu cha Danieli 7:22 yake inasema hivi kwa usikilivu mwema.
7:22 mbio mbio. Twende.
22 nasema hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia, watakatifu waumiliki ufalme.
Ehe. Wala mzee wa siku akakuya. Watakatifu wake aliye juu wakapokea ufalme. Na majira kawadia. Twende.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Akanena hivi. Aseme huyu mzee wa siku akaambia Danieli, huyu mnyama wa nne mwenyewe mimi nakwambia habari zake. Twende.
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
atakaokuwa
atakayekula,
mbali atakaokuwa mbali na ufalme zile zote,
atakayekuwa mbali. Aseme huyu mnyama hatafanana na huyu, hatafanana na huyu, hatafanana na huyu, hatafanana na huyu, atakuwa mbali na zote zingine zishakapita.
nao utakula dunia yote
Itakula dunia.
yote
Niambie wapi kwenye Roma anapokuwa sasa hivi tunaongea dunia nzima. Msawa, unabii sema bongo, niambie. Ya unabii nasema bongo. Ukitembea dunia nzima, hapa Bukavu ni makao makuu yenye shetani anakalia pale mbele pale muvile huko katedrale yao. Washajenga wakakaza. Na mwingine mnakijenga sawa ule baba. Ba Yesu ni je walijenga wapi? Hakuna malifikia katedrale. Na uko mshamfikia?
Hakuna.
Katedrale ni ya kwanza yenye inajengewa kwanza hapa Bukavu. Atakula dunia yote.
yote,
Baki yeko na kutru, iko na plein droit. Shuka chini.
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Aseme atakanyanga, yani atarenye ye peke, atakuja vipande vipande, maana yake atatawala watu yote. Shuka.
Na habari za zile pembe 10
Na sikiliza sasa. Huyu mnyama hapa, uangalie huyu mnyama hapa bien. Iko na pembe zake ngapi?
10.
10. Kila pembe inamaanisha ufalme. Si ndio? Sasa hizi pembe zake 10 hapa, uelewe huyu mnyama. Maana kwanza kuna branches zake zingine zinamsuteni. Shefu mkubwa. Etazini avo zote kwa Roma. Ini Europe avo zote kwa Roma. Sio mahitaji zote avo zote kwa make wote wanakuja avo zote.
Afrika.
Hii nilikwambia hata siku ya kwanza ndio nilikwambia kama Vatican ni mot latin. Vatican ni mot latin. Yenye inamaanisha trône du serpent, yani kiti cha joka. Sawa? Hii Vatican hapa ni 44 hectares. Mais iko na gouvernement yake, iko na armée yake, iko sijui na vitu vya diplomasi yake. 44 baki kwanza profesa Sirikivuna mwenyewe ya mingi kuzidia hata ile 44 hectares hapo.
Territoire moja.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ne unakutana kama ile mwingine ile inakwambia kama shie tuko na droit. Bana kudelegea hata saa hii. Wanasema sai sai wewe mvunje kanisa yote ya nani ya Simon Kimbangu. Bila kukatala na bila kupinga.
Amen.
Execution pale pa.
Province mzima.
Shinjo watu nasema shie mavi yao. Shinjo hatuna sauti ya kufyotola.
Hatuko hata muliste
Maki kwanza tuko hata mwe akisema kanisa bado tusema shi. Kama tatuita sasa kama nini? Watusaidie sana. Hawatatuita kanisa shi, watatuita kama nini? Kama kijiji. Kama Mungu atusaidie.
Muso.
Ema tunaweza pata watu bakupikisha gala tu ya Katoliki.
Hatuenee hata hatuenee kijiji.
Kisha gala yote. Atuene hata kijiji. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maki ule baba anasema atatawala dunia yote. Shuka chini msemaji.
Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, Na mwingine ataondoka baada ya hao.
Twende. Twende. Sikiliza, mwingine mwenye ataondoka baada ya hao ni huyu papa huyu. Ule kile ipembe ndogo hile. Hiyo tuliba pembe ndogo walionwa na Daniele, jinsi atatesa kanisa siku za mwisho. Pembe ndogo ndiye nani? Ndiye Roma. Na Babeli ndiye nani? Nguvu za upapa. Nini sasa itatesa kanisa la Yesu? Ni sanamu na alama ya munyama. Mungu atusaidie sana. Hii pembe itasimama hapa, itafanya vita na watakatifu. Na shuka chini msomaji, niseme ya Mungu.
Inaendelea kusema hivi, naye atakuwa mbali na hao wenza wa kwanza,
Siki aseme hiyo pembe itakuwa mbali na hao wa kwanza,
naye atawashusha wafalme watatu.
atashusha falme tatu. Herule, Vandale na Ostrogote. Sasa iko kate politike. Mimi nauliza wasomi wa geography. Herule, Vandale na Ostrogote. Sasa iko kupuvua, iko kukate politike. Mungu atusaidie sana. Bali hii wakati inaingia hayo akasema mie nashusha kwanza butatu, mfalme butatu kwanza, wenyewe na nguvu, hakuna ya kusema. Akakanyama akafanya hivi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Shuka chini msemaji, twende.
Endelea kusema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Twende. Hata sikia, aseme hii pembe atasema kinyume chake aliye juu,
naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
yatashanisha vyenyewe anajisikia atabadilisha.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati
Aseme watatiwa mikononi mwake kwa wakati.
na nyakati mbili.
Bwana, ingine unabii ruka acha pale. Ile nyingine unabii ile inaingia pale. Wakati, nyakati mbili na nusu ya wakati, nyingine unabii. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa huyo mnyama hapa mwenyewe anaongelea hapa, Yohana mkisema cha Patmos anamfunuliwa naye. Anatuambia ni juu habari ya huyu mnyama. Ndio nyimbo ya mwenzetu aliimbaka mdekama ndio mdekereza. 13:1 twende. Yohana langiro musimba reko munyanja wa mahembi 10 n'ebirwe byake byalinda chirwe chiguma kabereko luguma bidali bya kumwira byasomera narabako luga. Twende msomaji, twende haraka haraka. 13:1 mbio.
Ufunuo ama Yohana Injili 13:1 yake inasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Twende Ufunuo. Twende haraka. Mie Yohana na mimi nikapata revelation ya huyu mnyama mwenye Daniel alifunuliwaka.
mwenye pembe 10,
Mwenye pembe ngapi?
mwenye pembe 10 na vichwa 7.
Twende. Sikiliza sasa. Kati ya huyu mnyama wa hapa na huyu hapa, nani mwenye na nguvu? Mnipe jibu. Kati ya mnyama mwenye Daniel alifunuliwa na huyu mnyama wa Ufunuo, wapi wa nguvu?
Mfunuo.
Hey.
Ufunuo.
Wenye pembe 10 vichwa 7 wa Ufunuo ndio wangu.
Wangu mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake
Shuka. Twende. Juu ya pembe, kila pembe yake ni kuweka iko na taji.
na vilemba 10, vilemba 10,
Iko na vilema ngapi? Kila kilema inamaanisha utukufu. Twende.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru,
Juu ya vichwa vya huyu mnyama, kila kichwa kiko na jina nini?
ya makufuru, ya makufuru.
Jina nini? Hey, Mungu wangu, mimi ninge kusita pili japokuwa sikuwa nakusudia. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kila kichwa hapa kiko na jina yake ya makufuru. Nauliza swali. Neno Monsenyere, mnipe andiko. Ni andiko gani walisema waite mtu Monsenyere?
Hakuna. Mtu hawezi kuwa
Kitabu cha Mathayo
Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 23:8 yake inaleta maneno inasema hivi: wala
23:8. Twende haraka. 8. Ubarikiwe. Ehe. Twende.
msimuite mtu baba duniani,
Baba duniani. Yesu anasema msiite mtu yeyote baba duniani kwa sababu
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
twende.
Wala msimuite viongozi,
Msiitwe viongozi.
maana
Mtafuta Biblia Francais. Mtafuta Biblia Francais, tupatie maana hili mzuri. Nyinyi mnasema kama mimi Monseigneur ndio. We, Nisome frère, kamata Biblia yako pale, nisome français. 23 8 Matthieu. Microphone. Twende.
Kitabu cha Mathayo,
Matthieu chapitre 23 verset 8.
Matthieu chapitre 23 verset 8.
Verset 8. Ou bien 7.
23 7 inasema hivi kwa usikilivu. Verset 7 yake, ils aiment à être salués dans les places publiques
Ils aiment être salués dans les places publiques, maana wanapenda kusalimiwa na watu masokoni.
et à être appelés par les hommes Rabbi, Rabbi.
Wanapendwa waitwa na watu mwalimu. Sasa mwalimu. Siku moja ngoja kwanza nikupatia kazi. Moja msomaji. Madhehebu wanapenda vyeo sana. Wanapenda sana waite hata kama hajua kuhubiri wamuite tu evangelist. Na ukiona manabii wakipenda kujipresent, mimi ni evangelist tel. Moïse, Moïse, evangeliste Moïse. Je suis Pierre, Pierre. Mungu we, baba, jina lako haitatuogopesha. Kama hauna huduma bakie tuko na ikala. Mungu atusaidie sana. Moi je suis évangéliste. Sawa, évangéliste ni jina. Mais tuko tunatafuta ile jina muwe. Mais utuambie tu jina, mimi ni tele. Mais vile vilivyotuambia haviko muweye, acha. Mais kitu kinanishangaza kuniogopesha sana. Mporo anaweza kuita mimi niko evangelist. Ukimuuliza nini evangelist, hajui. Kisha una uko evangelist wa nini? Ba uko evangelist wa nini? Maana kuuliza wewe nani? Mimi ndio gouverneur wa province ya Sud Kivu. Mais province ya Sud Kivu iko na parti ngapi? Sijui. Hatuko sawa. Shuka twende.
Mais vous,
Mais vous, sisi kanisa
ne vous faites pas appeler Rabbi,
tusiitwe na watu mwalimu. Twende.
car un seul est votre maître
Mmoja tu ndiye mwalimu wetu.
et vous êtes tous frères.
Nous sommes tous.
Frères.
Mwenye alitaka Monseigneur alitoka wapi? Nipe tu andiko yenyewe nasema kama celui-ci est Seigneur et celui-là est je ne sais pas nani. Wapi? Shuka.
Et n'appelez personne sur la terre votre père.
Msiite mtu yeyote hapa chini ya jua baba yenu. Mais est-ce que papa haiko? Papa wa Roma, maana yake baba wa taifa. Ngoja nikwambie, mutawala wa nabii wa uongo, huyu papa alijitaka Tri Saint Pierre. Tri Saint Pierre, maana yake gani? Mtakatifu mara ngapi?
Mara tatu.
Mungu wewe. Papa anasema mie ndio Tri Saint, make mtakatifu mara tatu.
Sa.
Mimi natambuka mtakatifu, nikatambuka mtakatifu, ijapokuwa mbinguni wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye nani?
Ni Yesu
Meyaka jita nani?
Mtakatifu mara
Bandugu. Eske uelewa kama kwenye tunaelekea na kwenye tuko ni hatari?
Ndio.
Ndio maana watu kama ajali inakuji, jambo mbaya linataka kutokea katika dunia. Wale wote shingi tunakaa wapi?
Dunia.
Katika dunia.
Mungu atusaidie sana. Shuka maliza.
Car un seul est votre Père, celui qui est dans le ciel.
Mmoja ndiye baba yetu aliye mbinguni. Maliza.
Ne vous faites pas appeler directeur,
Aseme tusiitwe viongozi, les directeurs.
car un seul est votre directeur, le Christ.
Mmoja tu ndio directeur wa kanisa ni nani? Ni Yesu Kristo pekee. Mais sasa tukienda kwa madhehebu bashagabula madepartement.
Represent.
Huyu ni representant. Japo anasema kama kukichwa ya ule mnyama kuko majina nini?
Sema
Majina manini?
Ya makufuru.
Sha angalia sasa représentant légal. Mnipe tu andiko.
haikuwa.
Monseigneur 1 Corinthiens, waye tuendelee. 8:6, twende haraka.
Kitabu cha Wakorintho
Hapana, mimi nasema français ndio wasome kule.
1 Corinthiens
8:6.
8:6 inasema hivi kwa usikilivu mwema. Néanmoins, pour nous, il n'y a qu'un seul Dieu,
Néanmoins, kwetu sisi tuko na Mungu huyu. Twende le Père.
le Père, de qui viennent toutes choses et pour qui nous sommes.
Kwake ndio kulitoka mambo yote na kwake ndio tunaishi sisi. Twende.
Et un seul est Seigneur.
Et un seul, mniambie hao wengine wasengine walitokaka?
Wapi?
Mabishop.
Un seul Seigneur qui est
Jésus-Christ, par qui sont toutes choses et par qui nous sommes.
basi. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sasa mtu akikwambia mimi ni monseigneur fulani, utaitikaka hii jina kweli kama ni ya mtu?
Bishop. Si ya makufuru.
Unamwambia baba, samahani, mimi najua kama hii jina direct na kuwa jina ya nini ya makufuru. Unajiita wewe ndio Masia, yani Mungu. Na Yesu alisema wengi watakuja kwa jina, wanasema mimi ni Kristo, lakini msifanye nini? Msiwasikilize wao. Mungu atuhurumie sana. Sijui niachie hapo watoto ya Mungu, wakati inaenda.
Amen, amen, amen.
Mungu atusaidie sana, muda inaenda.
Ndio. Amen.
Wache tuendeleshe siku ingine, Mungu akipenda.
Mungu anajua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa, maliza pale kwenye ulipo, maliza twende. Maliza.
Nani mi?
Maliza kule.
Kitabu gani? Mathayo.
Sawa, achia basi, mama yake ushamaliza, ushachoka. Tunapumzia pale. Mungu akubariki. Na bariki neno kuona kwangu. Amina.
Amen.